Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Labda nianze kutoa pongezi kwa serikali yetu. Nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na serikali nzima kwa ujumla. Na pia niwapongeze waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wale wote ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo kwa niaba yangu mimi binafsi na kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club tunawapongeza na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini la pili, kwenye mkutano wa bodi sisi tuna dira, tuna shabaha na hatutaki kutoka kwenye reli. Maanake bado tunataka tutetee ubingwa wetu. Tunajua kwamba ligi ni ngumu, lakini tuna zaidi ya mechi 30 bado zimebaki. Kwa hivyo tuseme ligi bado mbichi, na tumepita kwenye misukosuko, tumekuwa na hujuma hujuma, lakini tumekuja kujua wapi tunahujumiwa, na kwenye Kiingereza tunasema kwamba tumechukua corrective action ili hizi hujuma zisiendelee. Kwa hivyo naomba tu niwaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba shabaha yetu, dira yetu ni kutetea ubingwa wetu, na tutapambana mpaka mwisho, na Mungu akitujalia na akitutangulia tutafanikiwa kwenye hilo lengo. Lakini la pili, mmeona draw ya Champions League imetoka. Bado kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza, kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu ni wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani, na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri Champions League. Hilo lilikuwa ni la tatu. La nne, kwenye usajili. Kwenye usajili kwa bahati mbaya mchezaji wetu Brazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10 tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona, lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia na tutapata ufumbuzi au ufafanuzi kutoka Tanzania Football Federation. Ya tano, kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo, lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize, kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tumeshasaini naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesaini naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuanzisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed, Chama siondoke, Chama siondoke. Yayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka, sijui na yeye mtashtuka, bwana amebaki bana, amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama matter close. Chama is a Simba Sports Club player. Mimi zaidi ya hiyo, jana kwenye bodi tumeongea mambo mengi sana, tumejipanga kwenye issues nyingi, tumekuwa na kamati mbalimbali, lakini naona siku hizi kuna mapropaganda za uongo na ukweli ambazo zinaendelea. Unajua mwisho wa yote ukweli utaonekana. Kwa nini kuna gazeti nimesoma nimeona kwamba Chama ameshavaa jezi ya Yanga kabisa. Sasa unajua, yani hiyo kitu ni mtu unaweza kupelekwa mahakamani kufanya hilo.
Kwa hivyo tusiende na issue za rumors au issue za vitu ambavyo vinaongelewa barabarani au vinaongelewa na viongozi mbalimbali ambao labda wanajaribu kupotosha ukweli. Sisi Simba, we are a corporate organization, hatuwezi kuropoka ropoka hovyo. Siku tukisema tumesema na hilo linatokea. Kwa hiyo issue ya Chama mambo yamekwisha. Mimi sina ya ziada, labda mimi nitoe fursa kuniuliza maswali. Kuna maswali mengine nitayajibu, kuna maswali mengine sintayajibu, lakini labda tukubaliane maswali yasizidi 10. Kwa hivyo labda tumteue labda Rabi, labda Rabi wewe.
Mm. Maswali.
Saidia kuchagua. Tuanze hapo basi. Anza basi. Anza kwa kujitambulisha.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit. Kwanza mimi naweza kupongeza ndugu Mohamed Dewji Mo kwa kuweza kuwatuliza wanasimba kwa sababu walikuwa na mchecheto na presha kubwa juu ya kuhusiana na mchezaji Chama. Swali langu, inasemekana kwamba Simba amejipanga kikamilifu kuweza kumchukua Tonombe Mukoko dirisha dogo la usajili. Ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa uwekezaji, pengine hili unalizungumziaje?
Kusema ukweli, hili jambo hata kuliongelea kwenye bodi hatujaliongelea. Hili jambo ni la propaganda, watu wameanzisha propaganda na kadhalika na kadhalika. Sisi tunarudi kwenye mfumo wetu. Kocha anasema wapi kuna mapungufu ya wachezaji na nani anamhitaji, na kwenye kila nafasi tunajaribu kutafuta wachezaji watatu wanne. Kwa nini? Kuna mmoja unaweza kumpata, kuna mwingine unaweza kumkosa. Kwa hivyo issue ya huyu mchezaji hatujaiongelea na hakuna taarifa rasmi ya Simba kusema kwamba huyu mchezaji tunamfuatilia au tunataka kumsajili. Kwa hivyo hilo ndio jibu.